Mpaka kufikia hivi sasa tayari maafisa wa jeshi ambao wamenyakua kiti cha uongozi wa nchi ya Gaboni kupitia mapinduzi yaliyofanyika siku ya Jumatano wameamua kumtangaza Jenerali Brice Oligui Nguema kuwa kiongozi mpya wa mpito wa taifa hilo la Gaboni. Kutajwa kwa Nguema kuwa kiongozi wa mpito wa taifa la Gaboni kumeambatana na maandamano ya sifa na pongezi yaliyofanywa na wanajeshi wa nchi hiyo pamoja na raia waliokusanyika katika mitaa mbalimbali ya nchi hiyo ikiwemo mitaa ya mji mkuu wa Libreville. Sasa ni nani huyu Jenerali Brice Nguema ambaye amehusika kwa asilimia kubwa katika mapinduzi haya, na ni mambo gani hasa ambayo yamepelekea mpaka jeshi la Gaboni kufikia maamuzi ya kumpindua kiongozi wake? Na je, kupokelewa kwake na wananchi kunaashiria uamsho wa ndoto ya maisha yenye afadhali kwa takribani robo tatu ya watu wa Gaboni? Leo hii katika CVC TV tumekuandalia makala hii inayomhusu moja kwa moja kiongozi wa mapinduzi ya Gaboni, Jenerali Nguema. Jenerali Brice Clotaire Oligui Nguema inasemwa kwamba alizaliwa kati ya mwaka 1974 au 1975 katika jimbo la Haut nchini Gaboni katika familia ya aliyekuwa afisa wa kijeshi kwa wakati huo, na pia anatajwa kuwa miongoni mwa wanafamilia wa familia ya Rais Omar Bongo aliyetawala Gaboni kabla ya Rais Ali Bongo. Jenerali Oligui Nguema amepata elimu katika chuo kikuu cha Omar Bongo na baadaye kupata mafunzo ya kijeshi katika chuo cha Meknes Royal Military Academy kilichopo Morocco, nchi iliyo karibu na rafiki mkubwa wa Gaboni. Na mara baada ya kumaliza mafunzo hayo alirudi nyumbani Gaboni na kisha kuhudumu katika jeshi akiwa kama msaidizi katika kikosi cha kijeshi kinachohusika na usalama wa rais. Na kwa wakati huo mamlaka ya kuiongoza nchi ya Gaboni ilikuwa ipo mikononi mwa Alhaji Omar Bongo ambaye ametawala Gaboni tangu mwaka 1967 mpaka umauti ulipomkuta mwaka 2009. Baada ya kufariki kwa Rais Omar Bongo mwaka 2009, nchi ya Gaboni ikaangukia mikononi mwa Ali Bongo Ondimba maarufu kama Ali Bongo ambaye aliongoza nchi hiyo tangu 2009 hadi mwaka huu 2023 alipokuja kupinduliwa na Jenerali Oligui Nguema ambaye pia kwa upande mwingine anafahamika kama binamu yake. Uhusiano kati ya Rais Ali Bongo akiwa madarakani na Jenerali Nguema ulikuwa hivi. Baada ya Rais Ali Nguema kushika mamlaka ya nchi, alianza kwa kufanya mabadiliko ya maafisa mbalimbali waliokuwa na nyadhifa za juu katika serikali yake. Alianza kwa kumbadilisha Jenerali Nguema kutoka katika safu ya ulinzi wa rais na kumpeleka nje ya nchi kama mshirika wa kijeshi katika ubalozi wa Gaboni nchini Morocco, na baadaye alihamishiwa nchini Senegal. Duru za kuaminika zinasema kwamba Jenerali Nguema hakupendezwa na uhamisho huu, hivyo alienda kufanya kazi za ubalozi wa nchi yake kwa shingo upande tu, na hilo likawa jambo ambalo limechochea mahusiano ya mashaka kati yao. Florence Benaud ambaye ni profesa na mtafiti wa kituo cha historia ya sayansi na mtaalamu wa mambo ya Afrika na Kati aliwahi kusema kwamba, na nukuu, inafahamika kuwa Ali Bongo alipochaguliwa kulikuwa na migogoro kati yake na Jenerali Oligui, mwisho wa kunukuu. Pia Beges Miet, mtafiti wa maabara ya Afrika duniani, anathibitisha kwa upande wake kuwa baada ya Ali Bongo kuingia katika madaraka ya kuiongoza Gaboni, Jenerali Oligui Nguema alishutumiwa kwa kushiriki katika jaribio la mapinduzi lililopangwa na Jenerali Ntumba la mwaka 2009, lakini likafeli kutokana na kukosekana kwa uimara wa jaribio hilo. Mtafiti Beges Miet aliendelea kusema kwamba, na nukuu, jukumu la Jenerali Nguema katika mapinduzi yaliyofanyika 2009 lilikuwa halijathibitishwa dhahiri, na hata kesi dhidi yake iliposomwa katika mahakama ya kijeshi huko Libreville haikuwa na nguvu, mwisho wa kunukuu. Ila uhasama kati yake na binamu yake ambaye ni Rais Ali Bongo uliendelea kuwepo, na tangu hapo kuhamishwa kwake kupelekwa nchini Morocco na Senegali ilikuwa ni kama adhabu ya kumweka mbali na rais. Lakini wahenga walisema kufa kufaana. Miaka 10 baadaye Rais Ali Bongo alipatwa na ugonjwa wa kiharusi, ugonjwa ambao ulidhoofisha afya yake kiasi cha raia wa Gaboni walianza kushinikiza ajiuzuru madarakani. Hakutaka kufanya hivyo na badala yake alisimama tena katika kinyang'anyiro cha kiti cha urais na pia sasa katika kuimarisha ulinzi wa nchi Ikabidi Jenerali Oligui Nguema, ambaye kwa wakati huo tayari alishakuwa na cheo cha kanari, arudishwe Gabon. Baada ya Jenerali Nguema kurejea nchini, alishika wadhifa kama mkuu wa upelelezi wa kikosi cha walinzi wa Jamhuri, kikosi chenye nguvu zaidi nchini Gaboni, ambapo wadhifa huo ulikuwa mikononi mwa Frederick Bongo ambaye pia ni kaka wa kambo wa Rais Ali Bongo. Mnamo mwaka 2020, machoni mwa watu wa Gaboni ililetwa ripoti ya uchunguzi wa ubadhirifu wa mali za umma ambao ulifanywa na kituo cha utafiti kinachojulikana kama Organized Crime and Corruption Reporting Project. Kundi hili la wachunguzi lilibaini kuwa Jenerali Oligui Nguema, ambaye sasa amekuwa na meno makali Gaboni, alikuwa anamiliki mali za siri nchini Marekani za jumla ya thamani ya dola milioni 1 ambayo ni sawa na zaidi ya shilingi bilioni 2 na milioni 500 za Kitanzania. Wachunguzi hao waliendelea kwa kusema kuwa mnamo mwaka 2018 Jenerali Nguema alifanikiwa kununua jumba la kifahari lenye thamani ya dola 447,000 huko jijini Silver Spring, na tena alilipa kwa cash. Lakini ripoti hizi hazikufua dafu dhidi ya umaarufu alionao Jenerali Oligui Nguema. Zilivuma tu kama upepo wa bahari na mwishowe zikatulia tuli na hakuna ambaye aliendelea kuziongelea tena nchini Gaboni. Miezi 6 baada ya Jenerali Nguema kurejea nchini, aliteuliwa tena na kuwa mkuu wa kikosi cha walinzi wa Jamhuri. Na baada ya kushika nyadhifa hiyo, alianza kubadilisha mifumo ya ulinzi inayomzunguka rais. Aliiboresha mifumo hiyo ili kukipa nguvu kiti cha rais, lakini kichwani mwake hakuna aliyekuwa akijua anawaza nini kufanya hivyo. Lakini siku ya Jumatano ya tarehe 30 Agosti 2023, Jenerali Oligui Nguema alisimama katika meza ya rais Ikulu, huku akiwa amezungukwa na makamanda na maafisa wa ngazi za juu za kijeshi na kusema kuwa, na nukuu, "Unajua kwamba Gaboni kuna malalamiko mengi na watu wengi wananung'unika kutokana na utawala. Mbali na kunung'unika, Rais Ali Bongo ana ugonjwa wa muda mrefu. Kila mtu anazungumza juu yake, lakini hakuna anayechukua jukumu. Hakuwa na haki ya kudumu muhula wa tatu. Katiba ilivunjwa. Utaratibu wa uchaguzi wenyewe haukuwa mzuri. Kwa hiyo jeshi limeamua kufungua ukurasa mpya kuchukua majukumu yake." Mwisho wa kunukuu. Maneno hayo yamebadili taswira ya mfumo wa uongozi wa Gaboni na kukamilisha kilele cha mapinduzi ambayo hivi sasa vyombo vya habari vikubwa duniani vinayazungumzia. Maneno haya yanaashiria kuwa jeshi limeamua kuchukua nchi kutokana na kuvunjwa kwa katiba ya utawala baada ya Rais Ali Bongo kugombea tena kwa mara ya tatu na kupita kwa kura za udanganyifu kama vile wagombea wenza wanavyodai. Hivi sasa rais aliyepinduliwa Ali Bongo yuko katika kizuizi cha nyumbani na ikulu yake imetawaliwa na wanajeshi wanaoongozwa na binamu yake Jenerali Oligui Nguema, na tayari ameshatangazwa kuwa ndiye rais wa mpito wa nchi ya Gaboni. Kupinduliwa kwa Rais Bongo kunakamilisha utawala ulioendeshwa na familia yake kwa jumla ya miaka 55 tangu enzi za baba yake Bwana Omar Bongo alipochukua madaraka ya kuiongoza Gaboni mwaka 1967. Hii ni CVC TV. Mpaka hapo hatuna la ziada. Tukutane katika makala lijalo. Jina langu ni Daniel Filbert. Unaweza kujiunga nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram kwa jina la CVC Choir TZ_official, TikTok CVC Choir TZ_official na Facebook page kwa jina la CVC Choir.